Tunaongelea yani kuhusu mifuko ya plastiki, athari zake ni nini kwenye mazingira?
Plastiki zote ni hatari kwenye mazingira kwa sababu kubwa moja, zenyewe haziozi. Hizi non biodegradable. Kwa mantikio, kitu chochote ambacho hakiozi kikitupwa kwenye ardhi kitasababisha kuziba aeration, yani ile hewa kuingia ndani ya udongo. Kwa mantikio, vile viumbe vidogo vidogo vinavyosaidia udongo uwe na rutuba watakosa hewa na watakufa, wale microorganism. Ni tatizo kubwa kwa sababu utupaji wa hizi mifuko ya plastiki haliathiri tu, kwa sababu inaweza ikapeperushwa na upepo ikasombwa, kwa hiyo haiwezi kuathiri sehemu tu ile hata ilipotupwa, hata kule ambapo ukutegemea. Kimsingi sisi kama serikali, baada ya kuona tatizo hili, tumeweka initiatives hasa za kuongea na hao wanaotengeneza, kuleta ile recycling, kurejeleza kwamba ile mifuko inaokotwa inauzwa kwa wenyewe, wanaenda kutengeneza mingine. Lazima tuwe na mifuko ya kaki ambayo ni biodegradable, ambayo inaoza, lazima iwe ni place. Na sisi tuweze kuweka viwango kwamba mifuko ambayo iwe na ujazo au thickness ya 10 microns. Kimsingi kitu chochote kama hakitakuwa mitigated vizuri kina madhara kwa wale wanaotengeneza, hata wale ambao watengeneza ambao wako nearby community kitakuwa na madhara. Na ndio maana sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 inatutaka kwa viwanda vyovyote ambavyo vilianza baada ya hiyo sheria kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira. Hata vile ambavyo vilianza kabla ya sheria vinafanyiwa uperembaji, auditing.